إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Subhanak, ewe Allah uliyetakasika, ma dhakarnaka haqqa dhikrik, ya Allah, hatuja kudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Subhanak, ma shakarnaka haqqa shukrik, ewe Allah uliyetakasika, hatuja kushukuru inavyopasa kukushukuru. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Tuko katika aya 21 ya suratu Rum. Allah jalla jalaluhu anasema: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara zake kuonesha utukufu wake kuwa yeye ni muumba jalla jalaluhu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokamana na nafsi zenu. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu. Allah jalla jalaluhu alimuumba Adam al-Khaliq. Baada ya kumuumba Allah akamuumbia kutokamana na ubavu wake, akamuumbia mama yetu Hawa. Umefahamu nini ndugu yangu? Ni kukufahamisha kuwa Allah ambaye ni muumba, ndoa ni mume na mke. Ndoa si mume na mume, na ndoa si mke na mke. Allah kwa utukufu wake Alhai, mwenye uhai wa milele, alimuumba Adam. Baada ya kumuumba akamuumbia mkewe ambaye ni mama yetu Hawa. Hivyo usighurike kabisa na yanayotokea duniani. Sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwetu sisi ndoa ni mume kumwoa mke na mke kuolewa na mume. Wa min ayatihi, na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokamana na nafsi zenu. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Inna fi dhalik La ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu wanaofikiri. Allah asema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawadda wa rahma, na amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Tunatoka kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na tutachukua idhni kwa Rasulullah, kwani pia tunataka kumtembelea mama yetu Khadija binta Khuwailid. Rasulullah yuko katika ghari Hira. Ghar Kiarabu ni pango, na pango huwa ndani ya jabali. Hapo ndio Rasulullah yuko. Rasulullah anaingia kwenye pango kama Muhammad ibn Abdullah. Na kuomba hapa ukumbuke hii kauli ninayoizungumza. Anaingia kama Muhammad ibn Abdullah, yuko hapo ndani. Fajaa siku hiyo anajiwa na Jibril. Jibril ni malaika, Jibril ni bwana wa malaika. Anamkaba Rasulullah, anambana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, halafu anamwambia iqra, soma. Rasulullah anamwambia ma ana biqari. Hakumwambia nisome nini, amwambia mimi sijui kusoma, mimi si msomi. Mara ya pili anamwambia iqra, anamwambia ma ana biqari. Mara ya tatu anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Hapo zinateremka aya tano za mwanzo ambazo ziko katika Suratul Alaq. Aya za mwanzo kabisa zilizoteremka ni hizi aya tano, na sura ya kwanza iliyoteremka kamili ni Suratul Fatiha. Anambana, anamwambia iqra. Alipomaliza Jibril anatoweka. Rasulullah yuko katika hali ya uoga wa ajabu, anatetemeka, biabi huwa wa ummi Rasulullah. Anatoka sasa kwenye pango, ila ain, ila man, endepi, ende kwa nani? Ila Khadija. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati yenu mapenzi na huruma. Anakwenda mpaka kwa mama yetu Khadija. Akifika anamwambia zamiluni, zamiluni, dathiruni, dathiruni, nifinikani. Anafinikwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anachukuliwa na usingizi. Akiamka sasa, anamweleza mama yetu Khadija yale ambayo yeye yamemfika, jinsi ya Jibril alivyomjia, jinsi Jibril alivyombana, mpaka akamwambia laqad khashitu ala nafsi, niliiogopea nafsi yangu ewe Khadija. Sasa sikiza jawabu ya Ummul Mu'minin Khadija. Ya Allah, Khadija binta Khuwailid anasema kalla abshir, anamwambia hapana kabisa, ewe Muhammad, sivyo. Fawallahi la yukhzika Allahu abada. Anaapa Khadija, anamwambia Allah hawezi kukufedhehesha hata siku moja, sivyo. Khadija anaapa, kalla wallah La yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukufedhehi wewe. Mwenyezi Mungu hawezi abadan kukufedhehi. Anaapa Khadija, innaka latasilu rahim. Sikiza maneno ya mke, sikiza maneno ya Khadija. Mumewe alipotoka ametoka kama Muhammad ibn Abdullah, anarudi sasa ni Muhammadun Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nakwambia alipoingia pangoni alikuwa ni Muhammad ibn Abdullah, anatoka sasa anarudi kuwa sasa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jinsi alivyomweleza mkewe Khadija ule uoga, mpaka alimwambia lakad khashitu ala nafsi, niliiogopea nafsi yangu mimi, pengine ningekufa. Amwambia kalla abshir, sivyo ewe Muhammad, kuwa na bishara, fawallahi la yukhzika Allahu abada. Anaapa wallahi, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehi. Innaka latasilu rahim, wewe Muhammad utaunga udugu, watasduku lhadith, na wewe ni mkweli katika kauli yako, utasadikisha mazungumzo. Mtume hajawa mtume, alikuwa akiitwa as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Sasa mkewe anatoa haya maneno Khadija, innaka latasilu rahim, wewe utaunga udugu, watasduku lhadith, na wewe ni mkweli katika kauli yako, mkweli mwaminifu, utasadikisha mazungumzo, watahmilu lkal, na unasaidia na kuziendea mbio shida za watu na kuwasaidia wenye kuhitaji na kuwaokoa wenye dhiki. Man Muhammadun Rasulullah. Watakri dhaif, na unawakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi lhaq, na unachukua juhudi, unajitahidi katika kudhihirisha haki. Huyu ndiyo mke mwema, huyu ndiyo Khadija, mtu wa kwanza aliyesilimu, mtu wa kwanza aliyesilimu ni mwanamke. Hivyo wanapokuja viumbe fulani kutaka kuwatoa thamani wake wa Kiislamu, wajue kuwa sisi pia ni watukufu. Mke wa Mtume ndio mtu wa kwanza aliyesilimu ambaye ni Khadija. Watamuru al-ayyam wal-a'wam, yanapita masiku na miaka, anakufa mama yetu Khadija binta Khuwailid. Rasulullah anaoa, alipokuwa na Khadija hakuoa mwingine. Baada ya hapo akawaoa wengine ambao ni ummahati lmuminin, wakiwemo mama yetu Aisha. Vile ambavyo Rasulullah alivyokuwa akimpenda Khadija, hata baada ya kifo chake bado alikuwa akimtaja vizuri. Mama yetu Aisha hakuwahi kumuona mama Khadija kabisa, hakuwahi. Aliolewa mama Ummul Mu'minin Khadija mpaka akafa, Aisha hakumjua. Lakini kwa vile Rasulullah alivyokuwa akimpenda Khadija, mpaka Aisha akafanya wivu. Siku hiyo ujue mama yetu Khadija ashakufa, ghera, wivu upo kati ya wanawake katika ukewenza. Mama Khadija ashakufa, ashazikwa. Ile kumtaja taja sana mama yetu Ummul Mu'minin Aisha akasema, laqad abdalaka Allah, Mwenyezi Mungu ashakupa badala ya huyo Khadija. Mtume amwambia, la, sikupata badala wala sijapata badala kama Khadija.
Sasa msikie Rasulullah anavyomzungumza mama yetu Khadija, anasema amanat bi idh kafara bi nnas. Sasa anamwambia Aisha, sikiza utukufu wa Khadija. Amanat bi idh kafara bi nnas, aliniamini wakati watu waliponikataa, watu waliponikufurisha. Khadija alikuwa ni wa kwanza ambaye ameniamini, bal alikuwa hana shaka na mimi. Wasadaqat li idh kadhabani annas, alinisadiki na kuniamini pale watu waliponikadhibisha, pale watu walipogeuka wakaniambia mimi ni sahirun kadhab, yeye bado alikuwa amesimama kuwa mimi ni as-sadiqul amin. Wawasatni bimaliha idh haramani annas, wawasatni bimaliha. Isikie ndugu yangu, Mtume hakusema wasaadatni bimaliha, hakusema alinisaidia na mali yake, la, asema wawasatni bimaliha, alinisaidia na kunipumbaza na mali yake pale watu waliponinyima. Wawasatni bimaliha idh haramani annas, pale watu waliponinyima mali yao. Khadija alinipumbaza, ni kuwa chukua utakacho. Hii ya mwisho sasa katika kumshukuru Mwenyezi Mungu asema warazakani Allahu waladaha idh haramani ya auladi nnas, na kupitikia kwake Allah akaniruzuku watoto ambapo ameninyima kwa wengine. Warazakani Allahu waladaha Abdullahi wal Qasim, Zainab wa Ruqayya wa Fatima wa Umm Kulthum. Hawa ni watoto wa Khadija. Asema warazakani Allahu waladaha idh haramani aulada nnas, Mwenyezi Mungu kupitia kwake alijalia kuniruzuku watoto. Akhi Karim, katika ndoa watu ni wawili, ni mume na mke. Azauja, tuanza na mke, hiya aqrabu nnasu ilaik, wa karibu mno na wewe ndugu yangu ni huyu mkeo. Azauja hiya rafiqatu lumr yambaghi an tarfiqa biha, mkeo mamake watoto wako, hiya rafiqatu lumr, ni mwandani, ni mwenzi wa umri wako. Fala yujad insanun kamil, hakuna kiumbe, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kama vile yeye ana upungufu huyu mke, na wewe au mimi mume pia tuna upungufu. Fala yujad insanu kamil. Qala Allahu taala waashiruhunna bilmaruf, na kaeni nao kwa wema. Ibnu Kathir katika kuifasiri hii aya waashiruhunna bilmaruf, na kaeni nao kwa wema, anasema tayibu aqwalakum lahunna, kauli zenu, maneno yenu yawe ni mema, ni maneno mazuri. Wahasinu af'alakum, matendo yenu jalieni yawe ni mema kwa wake zenu. Akhi lkarim, hawa viumbe wawili, mume na mke, Kitu cha kwanza ambacho kinakubalika baada ya kuozeshwa ni kitendo cha ndoa. Ya Allah, naomba sisi kama wazazi, narudia, naomba sisi kama wazazi, asiachiwe mama peke yake juhudi ya kumlea binti na wewe uwe kama baba humo. La, wewe kama mzazi, kama baba pia lazima ukae na binti yako ajue haki za mumewe, kama vile ambavyo Allah ameharimisha zinaa, basi huyu binti ambaye aozeshwa kwa halali lazima ajue kuwa mwili wake huu ni halali kwa mumewe. Isiwe yeye huyu binti yuko tayari katika hasira zake kumgura mumewe katika kitendo cha ndoa. Msikie Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam asemaje. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, idha daa arrajulu imraatuhu ila firashihi faabat, huyu mume atakapomwita ahli yake mkewe kitandani katika kitendo cha ndoa, faabat, akakataa, fabata ghadbanan alaiha, yule mume ule usiku sasa akawa ataukesha, ilhali amemkasirikia mumewe mkewe. Laanatha almalaikatu hatta tusbih, malaika wanamlaani toka wakati ule anapokataa mpaka kupambauke asubuhi. Na wao wake zetu nao wana haki juu yetu sisi kuwatendea wao. Allah anasema katika Suratul Baqara aya 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, nao wanawake wanayo haki kwa sheria kama ile haki iliyo juu yao wanaume. Ibnu Abbas anasema ilipoteremka hii aya walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, asema inni uhibbu an atazayyana lizawjati kama uhibbu an tatazayyana zawjati li. Asema mimi, nani anasema hivi? Ibnu Abbas, napenda mimi kujipamba mbele ya mke wangu kama vile ambavyo nipendavyo kuwa yeye ajipambe kwangu. Si vita ndugu zanguni, ni masala ya mume kukaa na mke na mke kukaa na mumewe. Mke ajue pale anapojipamba mbele ya mumewe ni thawabu, anapojipamba harusini si thawabu, amejipamba tu. Lakini anapojipamba mbele ya mumewe ni thawabu. Na wewe unapojipamba kwa ajili ya mkeo pia una thawabu. Na wewe pia kuwa msafi, valia vizuri nyumbani, iwe mkeo akuona wewe watoka kwenda kuswali, umevaa vizuri, wanukia vizuri. Bibi Aisha anaulizwa, suilat ummuna biayi shay'in kana an-nabiyyu yabda'u idha dakhala baitahu, kitu gani anachokianzia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia nyumbani? Nyazime masikio ndugu yangu, akishatoa salamu afanye nini? Qalat kana idha dakhala baitahu yabda'u bisiwak, kitu cha kwanza akishaingia nyumbani, kwanza yuenda kupiga mswaki.
Tuko katika msimu wa harusi, ndugu zanguni. Kwanza kabisa tuomba Jalla Jalalu ajalie harusi zetu zote ziwe ni zenye baraka. Allah awabariki mabwana harusi wetu na mabibi harusi wetu na awaruzuku dhuria saliha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana nabii sallallahu alayhi wasallam idha rafaa al-insan idha tazawwaj, mtu anapooa, Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, humwambia yule ambaye ashaozeshwa ama ambaye ashaoa, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Hivyo akishaozeshwa bwana harusi, maneno machache lakini ni kauli ya Rasulullah, barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubariki, wa baraka alaika, na akubarikie, wa jamaa bainakuma fi khair, awajumuishe yani wewe na ahli yako kwa khairi. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Ikishamalizika nikah, unapokwenda congratulations, nani akwambia congratulations? Bwana, usituletee maneno mazito, hata ulimi hauwezi kutamka shekhe. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khair. Ikumbuke ukenda wampige mapambaji au wampa mkono, mwambie hii dua. Mtume ndio aliyetufundisha hii dua. Nasikia raha hii maudhui tukiizungumza, ni maudhui ya raha. Harusi ni kitu cha furaha. Bwana harusi wetu tushamwozesha, tushampongeza, ametoka amekwenda nyumbani. Akifika nyumbani anaingia chumbani. Angalia mkono wangu ndugu yangu. Anapoingia ahali yake yuko pale, anamwekea hichi kiganja cha mkono hapa juu, sehemu inakuwa kwenye bapa na sehemu ya juu ya vidole inakuwa kwenye nywele zake. Halafu anasema, msikie Rasulullah anatufundisha nini ndugu zanguni. Halafu anasema, la hasemi, anaomba yafuatayo. Anasema, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa min sharri ma jabaltaha alayhi. Ashamwekea kwenye kipaji cha uso, anamwambia Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba kheri ya mke huyu na kheri uliomuumbia, na kuomba kheri za mke huyu na kheri uliomuumbia. Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi, na najilinda kwako na shari yake na shari uliomuumbia. Wewe na mimi, inawezekana wakati wa ghadhabu, pale wakati wa ghadhabu huwa wewe umetawaliwa na sheitani, ukawa unaweza kutoa maneno ambapo unapokuwa umejituliza ukasema ilikuwaje mimi nikatokwa na maneno haya. Hal kadhalik huyu mke katika hasira aweza kutokwa na maneno. Siku hiyo mume na mke wameteta. Katika kuteta, yule mke akamwambia, leo ni mwisho, leo nenda kwetu, nafunganya mimi. Likaletwa begi hapo, Kwa wale ambao hawajaoa wasiogope. La ilaha illa Allah. Leo ndio anaambiwa nenda, kachukua begi lile kaanza kutoa nguo zake zile, hasira, yani hata hazikunjwi tena, kuna tena mambo ya kupiga pasi. Yule mume akiangalia akaona, lo, haya mambo kweli. Akamjia akamwambia, habibati, sasa ukienda utaniatia nani hapa mimi eh? Allah amenichagulia mke kama wewe wa kunisubiria, mimi nitaweza kuishi bila ya wewe? Akatulia yule mke kidogo, amuona yule mke sasa, hizi nguo utafanya nini? Nasema mimi nilikuwa siendi kwetu, mimi nilikuwa tu nazikunja hizi, maanake hizi zilikuwa hazijapigwa pasi. Ya Allah, tuweni na hikma na hizi zawadi ambazo Mwenyezi Mungu ametutunuku. Tuweni na hikma katika waja wema. Mkewe mumewe anapotoka kwenda kibaruani, mume anatoka na kwenda wapi? Kibaruani. Anapokuwa sasa yuwatoka mlangoni, mke mwema anamwambia mumewe, ewe mume wangu, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi. Fa inna nasbiru min aljui wala nasbiru min annari, sisi tuko tayari tutasubiri njaa, lakini hatuwezi kutahamal moto wa jahannam ukituletea vya madhambi hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما إن أحدكم إذا أتى أهله وقال: بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فرزقا ولدا لم يضره الشيطان. Ibn Abbas anatuambia iwapo mmoja wenu atamwingilia mke wake kwa kitendo cha ndoa, faqal, kisha akasema bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaktana, aseme bismillah, kwa jina la Allah, allahumma jannibna shaitan, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe, tulinde na shaitan, wa jannibi shaitan ma razaktana, na mwepushe na mlinde na shaitan katika hichi ambacho utaturuzuku. Mtume asema fa in ruziqa walada, wakiruzukiwa mtoto, lam yadhurrahu shaitan, shaitan hatomdhuru. Ndugu yangu, Hii ni kauli ya Rasulullah. Unapokuwa waonana na ahli yako, sema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Pengine umekupita, hebu anza sasa. Huyu bwana harusi wetu, huyu bwana harusi wetu ambaye waoa aambiwe. Halafu lisikize hili la mwisho ambalo ni muhimu kabisa, ndugu yangu, na hapa nazungumza na wazazi, baba na mama. Katika maovu makubwa yanayotokea baada ya nikaha, bal baada ya mume na mke kukutana na ahli yake kwa kitendo cha ndoa, wengi wao wanapitwa na salatu lfajri. Akhi lkarim, ule ni usiku wa kwanza wa halali ya wewe mume na yule mke, usiku wa kwanza mtukufu katika maisha yako. Kuna pambauka, muadhin anasema as-salatu khairun min an-naum. Takhayal, wewe kama mume unainuka unakwenda masjid, au imetokea oga, swali na mkeo, swali rak'at alfajri za kwanza. Mtume asema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Halafu swalini salatu alfajri. Mtume asema anayeswali salatu alfajri fahuwa fi dhimmati llah, unakuwa katika dhima ya Allah, unakuwa katika ulinzi wa Allah. Akhi alkarim, na kuomba ikiwa anayeoa ni mwanao, ikiwa anayeoa ni ndugu yako, ikiwa anayeoa ni sahibi yako, Allah Allah na salatu lfajri. Inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Waionaje ndugu yangu, tumekuozesha katika masjid, halafu salatu lfajri ikupite. Wewe mzazi, mimi na wewe, inapokuwa adhan, enua simu. Wewe babake baba, mpigie simu mwanao, mwambie mwanangu, kushaadhiniwa fajri. Leo ni alfajiri ya kwanza yako katika maisha yako kama mume, swali. Ikiwa huwezi kuja masjid, oga na mkeo, mswalishe. Wewe baba wa binti, mpigie simu binti yako, mwambie binti yangu, usiku huu ni usiku mtukufu, inuka, mwamshe mumeo. Waionaje baraka? Talaka zimekuwa nyingi, kwa nini? Hatukumtanguliza Allah jalla jalaluh. Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma kama rabbaytana farabbi lana awladana wa banatana ala taqwak. Allahumma kama rabbaytana farabbi lana awladana wa banatana ala taqwak. La taj'al bainana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min annar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu Akbar.